A greedy sheep tried to eat all the grass alone and drive others away, the shepherd hooks its neck with the staff and moves it to another place.
Na kama kuna kondoo msumbufu, sana sana wale dume wanakuwa wasumbufu na wanatawala shamba yote, anataka kule nyasi yote peke yake. Mchungaji akiona vile anamnyoshea fimbo kwenye shingo, vuruta, kaa kando, wengine pia wakule.
When a stubborn sheep refuses to follow, insisting on its own way, the shepherd may strike it once with the staff and pulls its neck until it follows.
Na wakati kuna kondoo mwingine msumbufu, yeye anakataa kufuata vile mchungaji anamwelekeza, anataka ende njia yake mwenyewe. Pale mchungaji yeye atanyosha fimbo, atavuruta shingo yake na afuate vile anataka.
So when we who are the Lord's sheep face unknown troubles or unexplainable hardships in life, we must not grumble or plain. We must realize that the Lord is tugging our necks with his staff, calling us to repent, correct our faith, and return to the right path.
Kwa hivyo wakati sisi ambao ni kundi la Bwana, sisi ni kama kondoo la Bwana, kundi la Bwana, wakati sisi kama kondoo tunapitia matatizo ambayo hatujui yametoka wapi, hatuwezi hata elezea, magumu katika maisha, pale hatufai kunungunika ama kulalamika. Badala yake tutambue, aha, Bwana anajaribu kuvuruta shingo zetu kwa fimbo lake. Anatuita ndio kwamba tutubu, turekebishe imani yetu na turudi kwa njia ambayo inafaa mbele zake.
Here, the staff symbolizes the Word of God.
Na hapo nikisema fimbo la Bwana inamaanisha neno la Mungu.
2 Timothy chapter 3, verses 16 to 17 says, all scriptures is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17 inasema, kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa, apate kutenda kila kazi njema.
Even today, the Lord continually leads us by His word, the staff, through sermons, through the teaching of His servants, using the staff of the word to pull our necks gently toward that right way.
Hata na leo Bwana bado anaendelea kutuongoza sisi kwa kutumia neno lake, kumaanisha fimbo yake, na kupitia mahubiri, mafunzo ya watumishi wake. Anatumia fimbo la neno la Mungu kuvuruta shingo zetu kwa utulivu, atuelekeze katika njia inayofaa.
The rod represents the authority of the name of Jesus Christ and the power of the Holy Spirit. With the rod of His authority, the Lord drives out demons, Satan, and unclean spirits, and with the power of the Holy Spirit, He protects us from the rulers of darkness and the spiritual wickedness.
Basi mkongojo na fimbo hapa inaashiria mamlaka ya jina la Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu. Na basi kwa mkongojo wa Bwana, fimbo ya Bwana ya mamlaka yake, Bwana anaitumia kufukuza mapepo wote na shetani na roho zote chafu, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu anatulinda sisi kutokana na watawala wa giza na uovu wa kiroho.
When the staff catches your neck, it can hurt. The trials, problems, sufferings, and illnesses you experience may be the result of the shepherd's staff around your neck.
Na wakati mkongojo ama fimbo itakamata shingo yako, basi bila shaka utaumia kwenye shingo. Kwa hivyo majaribio na shida na matatizo na mateso na hata magonjwa ambayo tunashuhudia yanakuwa ni kama matokeo ya fimbo ya Bwana, ya mchungaji Bwana kuzunguka shingo zetu.
You must quickly move back onto the right path, the path of prayer, the path of the word, the path of obedience. If you resist and refuse to move, The Lord pulls harder, and the harder you resist, the more painful it becomes.
Basi ukiona dalili kama zile ukaziona, haraka kabisa unafaa urudi kwenye njia inayofaa. Njia gani ambayo inafaa? Njia ya maombi, njia ya neno la Mungu na njia ya utiifu. Lakini ukajifanya kichwa ngumu na ukatae kusonga vile Bwana anakuongoza, basi naye Bwana atakuvuruta kwa nguvu zaidi, na jinsi anakuvuruta kwa nguvu zaidi na wewe unampinga, ndivyo utazidi kuumia.
Now let me ask you a question.
Hebu nikuulize swali.
In David's life, the man who wrote Psalm 23, who do not think was his greatest helper, his greatest benefactor?
Katika maisha ya Daudi, Daudi ambaye ndio aliandika Zaburi 23, unadhania katika maisha yake nani alikuwa msaidizi mkuu zaidi ya wote, ama mwenye msaada faida kwake zaidi ya wote alikuwa ni nani? Nani?
Maybe I think you might say Jonathan.
Haikosi umeanza kufikiria Yonathani.
Jonathan, yes, the very symbol of friendship.
Ndiyo, Yonathani.
He even yielded the throne of David. Truly, he was a precious and loyal friend. But there was someone who became an even greater benefactor to David than Jonathan.
Unaweza kuwa unawazia kuhusu Yonathani. Ndiyo, alikuwa ni ishara ya urafiki, alikuwa rafiki wa dhati, hata aliacha kiti cha enzi cha ufalme Daudi aweze kuichukua, na alikuwa rafiki wa thamana, mwaminifu sana. Lakini bado kando na huyu Yonathani kuna mtu mwingine ambaye alikuwa wa faida zaidi yake kwa Daudi. Nani huyo?
Do you know who that was?
Unajua ni nani huyo? Nani? Kwa sauti. Mungu, Sauli, nani? Ni nani kwa sauti?
Saudi?
Saul.
Saul?
Saul.
Oh, wow, very spiritual.
Si wote, hao wengine ni wa kiroho wamesema Sauli.
So, wow, very, very confusing and difficult asking, but you gave me a right word.
Ni swali la kuchanganya kabisa, lakini umejibu Sauli. Umenipa jibu ambalo linafaa kabisa.
Oh, so touchful. Saul.
Umenigusa.
Oh.
Ambao umesema Sauli, umenigusa sana.
It was King Saul, the very man who relentlessly persecuted David.
Ndiyo, alikuwa ni mfalme Sauli huyo ambaye alimtesa kabisa Daudi bila kuchoka, alimtesa kabisa.
But how could such a man who tormented David so severely ever be considered his benefactor?
Lakini swali ni mtu kama huyo ambaye alitesa Daudi sana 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 kabisa kwa ukali, aje ati tumuhesabu kama mtu wa faida kwa Daudi kabisa?
In the Christian classic, A Tale of Three Kings by Gene Edwards, the author writes that though God protected David from being killed by Saul through the rod of his power, God also used the staff of his guidance to lead Saul into David's life. Not so that David would destroy Saul, but so that David would destroy the Saul within himself.
Kwenye vitabu vya Ukristo kuna vitabu vingi vimeandikwa, na kimoja kimeandikwa na mwandishi anaitwa Gene Edwards, kinaitwa Hadithi ya Wafalme Watatu, na pale ameandika jinsi gani hata kama Mungu alimlinda Daudi hadi akamfanya kuwa mfalme, na kisha wakati Sauli alikuwa anamfuata, Mungu alizidi kumlinda kwa kutumia fimbo la nguvu zake, lakini pande ingine nayo Mungu alikuwa anatumia mkongojo wake wa kuongoza ili aongoze Sauli katika maisha ya Daudi. Si kwamba Daudi aweze kuharibu Sauli, lakini ili kwamba Daudi aweze kuua Sauli ambaye ako ndani ya Daudi.
It's a profound expression that requires a spiritual discernment to understand. It means this: as David passed through the valley of the shadow of death, represented by King Saul, He did not grumble against God, asking, "Why must I suffer this way?" Nor did he take revenge by killing Saul. Instead, he overcame by killing the Saul within his own heart.
Basi ni msemo wa ajabu sana ambao unahitaji kuitambua kiroho ndio kwamba uweze kuielewa. Inamaanisha hivi: Daudi alipitia bonde la uvuli wa mauti, na bonde hilo lilikuwa ni mfalme Sauli, na hakunungunika dhidi ya Mungu ya kuuliza kwa nini niteseke hivi na hivi. Hapana, wala hakutaka kulipiza kisasi kwa kuua huyo Sauli. Badala yake alishinda hali yake kwa kuua Sauli ambaye alikuwa ndani ya moyo wake.
In other words, as David walked through the valley of suffering, he did not focus on blaming others or resisting his circumstances. He broke and humbled his own heart, correcting and refining his inner self until he developed the faith, character, and maturity needed to be a true king.
Kwa maneno mengine, wakati Daudi alikuwa anapita kwenye bonde la mateso, yeye hakumakinika na kulaumu watu ama kupingana na mazingira yake. Hapana, yeye ndani ya moyo wake alivunjika, akanyenyekea, akajirekebisha, akasafisha utu wake wa ndani hadi wakati imani yake ilijengeka tena, tabia yake ikajengeka tena, akakomaa ukomavu ambao ulihitajika ndio awe mfalme wa kweli.
Thus, as David passed through the valley of the shadow of death, the Lord's rod and staff transformed him into a new person, a man of gratitude, humility, forgiveness, love, a man of worship, prayer, joy, a man of reconciliation, and a man of grace.
Basi wakati Daudi alipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, na kisha fimbo na mkongojo wa Bwana ukambadilisha, akawa sasa ni mtu mpya, akawa ni mtu wa shukran, wa unyenyekevu, mtu wa msamaha, wa upendo, mtu wa ibada, mtu wa maombi, mtu wa furaha, mtu wa kuleta uwiano na mtu wa neema.
In the same way, may you too be comforted and transformed by the shepherd's staff or of the Word of God, the rod of the authority of Jesus Christ's name, and the rod of the power of the Holy Spirit.
Basi kwa namna hiyo hiyo naomba ya kwamba na we pia ufarijiwe na ubadilishwe kwa fimbo ya mchungaji ambayo ni neno la Mungu, na tena kwa fimbo ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kwa fimbo ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Cast away the evil within you, correct your faith, and grow to resemble the character of the Lord. Then the valley of death in your life will become a valley of life. Your valley of sorrow will turn into a valley of joy, and your valley of failure will become a valley of victory and success.
Na kisha utupilie mbali uovu wote ambao uko ndani ya moyo wako, rekebisha imani yako na uongeze jinsi gani unafananisha tabia yako na ya Bwana. Na kisha bonde la mauti katika maisha yako itageuka kuwa bonde la uzima, bonde la huzuni itabadilika kuwa bonde la furaha, na bonde la kutofanikiwa ibadilikiwe bonde la ushindi na mafanikio.
Okay, thirdly, God prepares a table before you in the presence of your enemies, anoints your head with oil, and lets your cup overflow with blessings.
Ya tatu ni kusema Mungu anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, anakupaka mafuta kichwani pako na kikombe chako nacho kitafurika na baraka.
Main text verse 5 says, "You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows."
Mstari wa 5 somo la leo linasema, waandaa meza mbele ya machoni pa adui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika.
In the Bible, it is recorded that when a commander returned victorious from battle, the people gave him a grand welcome and held a great banquet in his honor. In particular, King David, after defeating his enemies, would dedicate the spoils of war to God and celebrate the victory together with his people.
Angalia vizuri kwenye Biblia imenakili jinsi gani kila wakati majemedari wanaoongoza vita wanaporudi na ushindi baada ya vita, watu huwakaribisha kwa sherehe kubwa sana, na kisha wanaandaa karamu ya heshima sana kwao. Sasa sana sana huyu Daudi wakati alishashinda maadui zake, yeye alikabidhi mateka yote mbele za Mungu na akasherehekea ushindi pamoja na watu wake.
The phrase, "You prepare a table before me," means that God spread a banquet table. So when it says, "In the presence of my enemies," it signifies God's warm hospitality and public honor toward his servant in front of those who opposed him.
Basi ikisema waandaa meza mbele yangu, ni kumaanisha Mungu anatandaza meza ya karamu, na inaposema machoni pa watesi wangu inaashiria ile ukaribisho mororo wa Mungu na heshima ambayo anakupa hadharani kama mtumishi wake, anakupa heshima hadharani mbele ya wale ambao wanakupinga.
The act of anointing the head with oil was an ancient Near Eastern custom. When a precious guest visited the home, the host would pour fragrant oil on the guest's head as a sign of welcome, honor, and blessing.
Na tendo la kupaka mafuta kichwani ni tendo ambalo lilianza kitambo sana sana, ilikuwa ni tamaduni ya watu wa mashariki. Wakati mgeni wa thamana kabisa alikuwa anatembelea nyumbani, yule mwenyeji angemwaga mafuta ya thamana kabisa tena yenye manukato mazito kwenye kichwa cha yule mgeni kama ishara ya kusema karibu na kuheshimu na ubarikiwe.
Now David, who no longer feared the valley of the shadow of death, but through the comfort of the Lord's rod and staff, transformed the dark valley into a valley of victory and life, found that when his once dry soul was restored and he walked the path of righteousness, God prepared a feast for him and anointed his head with oil, leading him into the life where his cup overflowed.
Sasa kwa mtazamo huo, tazama Daudi ambaye kwa sasa haogopi tena bonde la uvuli wa mauti, badala yake amepata faraja ya Bwana kutokana na fimbo lake na mkongojo wake, na amebadilisha bonde la giza likawa sasa bonde la ushindi na la uzima na la nuru. Sasa amepata nafsi yake ambayo hapo mwanzoni ilikuwa imekauka, imehuishwa, imerejeshwa, na sasa anatembea kwenye njia za haki. Na zaidi ya hiyo, Mungu amemwandalia karamu na kisha amempaka mafuta kichwani pake. Na zaidi ya hiyo haikutosha, anamuongoza katika maisha ya kusema ya kwamba kikombe chake kinafurika.
You too, when you defeat the enemy Satan and pass faithfully through the valley of trials and suffering, by the power of God's word, by the authority of the name of Jesus Christ, and by the power of the Holy Spirit, God will lead you into a life of overflowing blessings.
Ni kumaanisha kwamba na wewe pia kama utamshinda yule adui Ibilisi na Shetani na upite mabonde ya majaribio na mateso kwa mafanikio na kwa uaminifu, basi na wewe pia kwa nguvu za neno la Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu atakuongoza, utafikia maisha ya kumiminikiwa na kufurikiwa na baraka zake.
When you walk through the valley of the shadow of death, and when the enemy tries to attack and harm you, the Lord already believes that you will overcome. He has already prepared the victory feast and oil to anoint your head after the battle is won.
Na wakati utatembea na uvuke bonde la uvuli wa mauti, wakati adui atajaribu kukushambulia na kukudhuru, Bwana ujue tayari atakuwa pale, na juu unamwamini atakusaidia na utashinda. Na kwa sababu ya hiyo ujue utakuwa umeshinda ushindi na utapata karamu ya ushindi, utaandaliwa na kichwa chako itapakwa mafuta ya ushindi, na basi utakuwa umeshinda vita vyote.
How is it that God can prepare a victory banquet for us even before the fight is over? Because ultimately, it is not we who fight the battle, it is God who fights on our behalf.
Na sasa inawezekanaje ya kwamba Mungu ameshaandaa ushindi ama karamu ya ushindi hata kabla vita havijakwisha? Inawezekana aje? Ni kwa sababu ukichunguza mwisho mwisho utapata kujua ya kwamba kumbe hata sisi tunapigana vita, ni Mungu mwenyewe anapigana kwa niaba yetu. Ndio maana ako na uhakikisho na anaandaa karamu hata kabla vita vikwishe.
If we entrust our struggles to Him, the shepherd comforts and strengthens us with his staff and with his rod. He strikes down the enemy and resolves every problem.
Basi tukamwamini na tukabidhi mambo yetu yote kwake yeye. Huyu mchungaji wetu atatufariji, atatutia nguvu kwa fimbo yake na kwa mkongojo wake atakuwa na gonga yule adui ibilisi na shetani, na atakuwa anatatua shida zetu zozote zile.
God said to Moses, "You will not need to fight in this battle. Stand still and see how the Lord will deliver you from the Egyptians."
Ndio maana Mungu akamwambia Musa ya kwamba hamuhitaji kupigana vita hivi, nyinyi munyamaze kimya na muone jinsi Bwana atawaokoa kutokana na Wamisri.
It is in Exodus chapter 14, verse 14 says, "The Lord will fight for you. You need only to be still."
Utaipata kwenye Kutoka 14:14 ambayo inasema Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu.
Our Nairobi Manmin Church members must also live a life of faith. They can declare, like David, "My cup overflows."
Basi washirika wa kanisa letu Nairobi Manmin, imewapasa pia muishi maisha ya imani ya kutangaza kama Daudi kusema, kikombe changu kimefurika.
Our lives should grow more abundant with each passing day. How can that happen? Because the banquet table and the anointing oil are poured out upon us daily, monthly, and yearly until our lives overflow.
Na inawezekanaje tuseme ya kwamba maisha yetu lazima yazidi kuongezeka katika utele na kufurika kila siku? Inawezekana aje? Ni kwa sababu tayari meza ya karamu ya ushindi na mafuta ya kupakwa kichwani petu tayari imeshaandaliwa kila siku, kila mwezi, kila mwaka, hadi maisha yetu yafurike.
The banquet refers to the banquet of the Word. When you read the Bible, you can taste how rich and sweet it is.
Na karamu hiyo ambayo inasema ni karamu ya neno la Mungu, kumaanisha wakati unasoma Biblia utazidi kutambua jinsi gani Biblia ni tamu na ni tajiri.
Every morning, when I wake up and read one chapter of a scripture, sometimes I read 2 or 3 chapters because it is so delicious, even when I am pressed for time. And every night at the Daniel prayer meeting, when we pray and are filled with the Holy Spirit, God pours the oil of the Spirit upon our heads, so that as the years go by, we can say, "My cup overflows more and more."
Nami nikikumbuka kila asubuhi ninapoamuka, kitu cha kwanza ni kusoma sura moja ya Biblia. Nyakati zingine naona sura moja ni tamu sana, siwezi achia pale, nafikisha mbili ama tatu hivi, na hata kama nimefinywa na muda nafanya vile.
Na kisha kila usiku wakati wa maombi, mfano wa Danieli, tunakuja, tunaomba, tunajazwa Roho Mtakatifu, na pale ni kusema Mungu anamwaga mafuta ya Roho yake juu ya vichwa vyetu sisi ambao tunakuja kuomba. Na hivyo ndivyo mwaka baada ya mwaka, siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi, Mungu anazidi kutumimina mafuta yake. Na hivyo ndio maana tunasema kikombe changu kinafurika zaidi na zaidi.
This growing abundance does not come because we are capable or intelligent. It is not our wisdom or strength that makes our lives overflow.
Na utele huu, kufurika huku kuzidi kuendelea, haitakuja ati kwa sababu uko na uwezo ama uko mwerevu wa akili. Hapana, haitokani na hekima zetu wala nguvu zetu ati ndio maisha yetu yafurike hivi. Hapana.
In verse 5, who is the one that enriches our lives? It says, you prepare a table before me in the presence of our enemies. You anoint my head with oil. It is the Lord who does it, not by our own wisdom or effort, but by His grace.
Ni vile kwenye mstari wa 5 utasoma na ujiulize ni nani pale anatajirisha maisha yetu. Vile tu inasema, wewe waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kwa hivyo vile inasema, inamaanisha ni Bwana mchungaji wetu ndio anafanya hivyo, wala si hekima zetu ama bidii zetu, ni kwa neema yake pekee.
So, like David, we too must live an overflowing life. May my cup overflows. Not be just David's confession, but also yours.
Basi kama vile Daudi, na sisi pia imetupasa tuishi maisha ya kufurikiwa. Na naomba usemi huu wa kusema kikombe changu kimefurika isibaki ni usemi wa Daudi pekee, iwe ni usemi wako na wewe pia.
Let's say it together.
Hebu tuseme pamoja kwa sauti kubwa sana.
My cup overflows.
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 When the cup overflows, it means that God's blessings and grace are far greater than our capacity or strength, so abundant that they spill over.
Wakati kikombe kinafurika, inamaanisha baraka za Mungu na neema za Mungu imepita hata uwezo wetu wa kubeba, imepita hata nguvu zetu za kubeba, kumaanisha iko tele sana kiasi ya kwamba sasa hata inamwagika tu chini.
If you desire to live an overflowing life like David, say Amen.
Kama unapenda kuishi maisha kufurikiwa kama Daudi, sema amina ya sauti.
No. All of you said Amen
Nimeona kila mmoja amesema amina
without even one single church member.
bila mmoja kunyamaza, wote.
Then there are a few things we must do.
Sasa ndio itimie, kuna yale machache tunafaa kutenda.
First, we must cast away the mindset of poverty and defeat, and instead of have a consciousness of abundance and victory.
Kwanza, kitu cha kwanza unafaa utupilie mbali ile akili ya kusema na mimi ni masikini, mimi nimeshindwa. Tupilie akili kama ile, badala yake ubadilishe na dhamira ya utele na ushindi ndani yako.
David was a poor shepherd boy from the countryside. Yet he always confessed, I shall not want. I hope you will speak likewise. The Lord is my shepherd, I shall not want.
Hebu kumbuka Daudi alikuwa mchungaji mdogo, kijana maskini kule mashambani, lakini bado katika hali kama ile aliweza kukiri kusema sitapungukiwa kitu. Natumai ya kwamba na we pia utanena vile vile ya kusema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu.
Do not dwell on what you lack. Focus on what you already have. If you complain about what you don't have, even that little will be taken away. But if you give thanks for what you have, what you do have, God will add more.
Basi usidumu katika upungufu na ukosefu wako, atunaangalia nimepungukiwa hii, nimekosa hii. Hapana, makinika na kile ambacho tayari uko nacho, kwa sababu ukinungunika kwa ajili ya ile kidogo uko nayo, hata na hiyo kidogo utanyang'anywa. Lakini ukishukuru kwa ile ambayo uko nayo, hata kama ni kidogo, utaongezewa.
That's why the Pastor Charles Spurgeon in England said,
Ndio maana mchungaji Charles Spurgeon kule Uingereza akasema hivi,
to the one who gives thanks for a candle, God gives a lamp.
kwa yeye anayeshukuru kwa ajili ya mshumaa atapewa taa.
To the one who gives thanks for a lamp, he gives a starlight.
Anayeshukuru kwa ajili ya taa atapewa mwangaza wa nyota.
To the one who gives thanks for starlight, he gives a moonlight.
Anayeshukuru kwa ajili ya mwangaza wa nyota atapewa mwangaza wa mwezi.
To the one who gives thanks for moonlight, he gives sunlight.
Kwa yeye ambaye anashukuru kwa ajili ya mwangaza wa mwezi atapewa mwangaza wa jua.
And to the one who gives thanks for sunlight, he gives the light of heaven.
Na kwa yeye anayeshukuru kwa ajili ya mwangaza wa jua, Mungu atamjalia mwangaza wa kule mbinguni.
Second, we must know and practice the secret of blessing that leads to an overflowing life.
Jambo la pili, imetupasa tujue na tuweke kwa matendo siri ya baraka. Hiyo ndio itatupeleka katika maisha ya kufurikiwa.
I would love to explain it all now, but time is short, so I've thought of a good idea. We have a hymn in our Manmin Praise collection titled, The Secret of Blessing.
Na ndio kwamba nielezee siri ya baraka, ningependa itachukua muda mwingi nielezee yote, lakini wakati haupo. Ndio maana nikawazia wazo moja mzuri kati ya nyimbo zetu za Manmin Praise, kuna moja ambayo inaitwa Siri za Baraka.
This song teaches how to receive blessings and live a life where your cup overflows.
Na wimbo huu unatufunza jinsi ya kupokea baraka na kuishi maisha ambamo ndani yake kikombe chako kinafurika.
The hymn has 3 verses, but because of time, I will read only the first verse now, and then we'll sing the rest together with the praise team.
Na wimbo huu uko na aya tatu, lakini nitasoma aya ya kwanza peke yake kwa sababu ya muda, na kisha nikimaliza pamoja na praising team wakituongoza tutaimba aya ya kwanza na ya pili pamoja.
We will display the lyrics on the screen, so please follow along, understand clearly what the secret of blessing is, and put it into practice, so that all our Manmin Church members may truly receive abundant blessings and joyfully confess, my cup overflows.
Na wakati tutaanza kuimba tutaweza kuweka kwenye screen zetu mistari ya wimbo, na tafadhali tukiweka pale, fuata kwa umakinivu sana, uelewe na siri ya baraka ni gani, na si kuelewa pekee, baadaye uweke kwenye matendo. Na tukifanya vile, ndipo washirika wetu wote wa kanisa la Manmin kwa kweli tutapokea baraka tele, na kwa furaha tutakuwa tukikiri tukisema, kikombe changu kimefurika.
Now I'll read the first verse.
Hebu nisome aya ya kwanza.
Here are the secrets if you want to be blessed.
Hapa kuna siri kama unataka kubarikiwa.
Keep all the commandments given to us by God.
Tunza amri zote tulizopewa na Mungu.
God created the Sabbath, and the Sabbath is His own.
Mungu aliumba Sabato na Sabato ni yake.
The seeds of blessing are tithes and are our offerings,
Na mbegu za baraka ni fungu za kumi na sadaka zetu,
as written in the word that was given to us by our God.
kama vile imeandikwa katika neno tulilopewa na Mungu wetu.
We've got to rid ourselves of anything that's leading to sin.
Imetupasa tutupilie mbali ndani yetu chochote ambacho chaongoza katika dhambi.
Never ever hinder nor blaspheme the Helper, the Holy Spirit, the Helper, the Holy Spirit.
Usiwahi kumzuia na kumkufuru msaidizi Roho Mtakatifu, msaidizi Roho Mtakatifu.
In everything that you do, be loyal to God's kingdom.
Na kwa kila jambo utendalo uwe mwaminifu kwa ufalme wa Mungu.
Okay, let's read the singer this secret of blessing.
Basi tuimbe pamoja, praising team. Mutuongoze tuimbe kila moja, fuata kwa screen tukiimba.
Hear the secret if you want to be
blessed.
Keep all the given to us
commandments by God. God created the Sabbath is his own.
Sabbath,
Sabbath is his own.
The seeds
of blessing, are tithes and offerings, as written the word that was given to us by God. We've got to rid ourselves of anything that leads to sin. Never, ever hinder, blaspheme the helper of the Spirit,
the help of the Holy Spirit.
In everything that you do, be loyal to God's kingdom. Hear the secrets if you want to be blessed. Keep all commandments given to us by God. Gather every day the fullness of the Spirit, fullness of the Spirit. Share what you have in common. Be prepared for your last day. As written in the word that was given to us by God.
We've got to rid ourselves of anything that
Look up,
Christ Spirit with
hope,
heaven.
Keep your
eyes open wide, be spotless as bride, in body, soul, and spirit, to welcome Christ in glory.
Amen. Amen. It was very, very difficult to sing.
Wimbo mgumu kuimba.
It is first time.
Ni vile ni mara ya kwanza.
First time.
Ni vile mara ya kwanza.
Maybe by the praising team or choir team, continually to sing this secret of blessings, then all of you really possess this secret of blessing and put it to practice.
Praising team na choir wakiendelea endelea kuimba wimbo huu siri ya baraka, najua hakika kila mmoja mutapata hii siri ya baraka, mutaimiliki na muiweke kwa matendo, ndio ubarikiwe.
Then should get blessing. And you say also like David, my cup overflowing like this.
Na pia na wewe useme kama Daudi, kikombe changu kinafurika sasa na baraka.
Conclusion, verse 6 says, surely your goodness and love will follow me all the day of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Natamatisha sasa. Mstari wa 6 unamalizia kusema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Psalm chapter 3 begins beautifully, but as we read on, it grows even more gracious and powerful because verse 6 reveals the greatest blessing a believer can ever receive.
Zaburi 23 imeanza vizuri, na wakati unazidi kusoma ile neema na nguvu yake inazidi kuongezeka, na unapofika kwenye mstari wa 6 sasa ndio inafunua wazi baraka kubwa ya muumini ambaye atapokea baraka kama hii.
The most precious word in verse 6 is the word and.
Na neno la thamana sana kwenye mstari wa 6 ni neno na.
As David concludes Psalm 23, he declares, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. This alone is already one of the greatest blessings we can have in this world, to live every day under the shadow of God's goodness and mercy until our final breath.
Daudi anatamatisha sura hii ya 23 ya Zaburi kwa kusema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hiyo peke yake tu tayari ni moja ya baraka zile kubwa sana ambazo unaweza kuwa nazo huku duniani. Ni kwa sababu utaishi siku zote katika kivuli cha wema na fadhili za Mungu hadi pumzi yako ya mwisho.
Yet David does not stop there. He adds the word and by saying, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Tazama, hiyo kusema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu tayari ni baraka kubwa kubwa sana. Lakini Daudi hajasimama hapo, anaongezea neno lingine kwa kutumia na, na, akisema na mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
In life, the difference between those who have an end and those who do not is eternal.
Katika maisha kuna tofauti kubwa sana, tofauti kati ya wale ndani ya maisha yao wako na neno hili la kusema na, na kuna wale ambao hawana hiyo na. Tofauti yao ni ya milele.
There are many rich and successful people in the world who do not believe in Jesus, but they have no end.
Kuna watu wengi duniani matajiri, wamefanikiwa hapa na pale, lakini hawamwamini Yesu. Ni kumaanisha wamefanikiwa ndiyo, lakini hawana na, hawana hiyo.
They may have wealth, fame, and comfort, but their story ends there.
Wanaweza kuwa ni matajiri, wanatambulika, watu maarufu, wako na faraja ndiyo, lakini hadithi yao inakuishia pale. Hawana ile ya kusema na fulani fulani.
However, we who believe in the Lord have that precious end.
Lakini sisi ambao tunamwamini Bwana tuko na hiyo neno na ambayo ni ya thamana.
We not only live a blessed life on this earth, overflowing with God's grace and goodness, but and after this life we will dwell forever in the house of the Lord, together with our Father God, our Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit.
Ni kwa sababu sisi ndiyo tunapoishi duniani hapa tunaishi maisha ya baraka ndiyo, lakini haikuishi pale. Ndio maana tunasema duniani tunaishi maisha ya baraka, tumemiminikiwa neema ya Mungu na wema wake, na baada ya maisha haya tutadumu milele katika nyumba ya Bwana pamoja na Mungu Baba, pamoja na Bwana Yesu Kristo na pamoja na Roho Mtakatifu.
Therefore, beloved believers, live not only an overflowing life here on earth, but also on end life, a life that continues into eternity, a life that overflows both in body and in spirit until we enter the Father's eternal house.
Kwa hivyo waumini wapendwa, na wasihi msiishi tu maisha ya kufurikiwa tu huku duniani peke yake, lakini ongezea na. Duniani ndiyo, lakini na iwe ni maisha ya kufurikiwa milele pia kule mbinguni. Yaani ufurikiwe katika mwili na ufurikiwe katika roho hadi utakapofika katika nyumba ya Baba ya milele kule juu mbinguni.
May every one of you live such a life of abundance and eternal joy in the name of the Lord Jesus Christ.
Basi naomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba na kila mmoja wenu mupate kuishi maisha ya utele, maisha ya kufurukiwa na uwe na furaha ya milele. Amen.